Mashabiki wa Simba kama unavyoona hawana dogo. Hapa nipo na Kinyago Tabata na ndugu yake huyu kajichora usoni asili naye ni Kinyago. Mambo vipi mzee?
Bana fresh ni aje?
Upo vizuri?
Bomba kabisa.
Wewe unakuita nani kabla sijakuuliza swali?
Bana mimi naitwa Muhani Kikoko, Ikikoko Nitambwe, rais wa mashabiki wa Simba kutokea Kigoma, East Africa na dunia nzima. Kigoma da kwa miguu mara 4 bila kufeli.
Yaani umetoka Kigoma kwa ajili ya shughuli ya Simba?
Ndio manake.
Hamna shughuli ndogo nyie.
Hamna shughuli ndogo.
Kwa nini umekuja hivi? Kwa nini umeamua hivi?
Au ndivyo nilivyo na ndivyo ninapotokea. Hata nikitoka Kigoma natembea kwa miguu mpaka Dar es Salaam na kuwa niko hivi.
Unapiga mguu. Okay, sawa sawa. Vipi lakini umefika umeona mandhari hapa. Nini unakitegemea siku ya tarehe 6? Kwa sababu tunategemea hamasa zijaze watu na hamasa umeziona. Unategemea nini siku ya tarehe 6 ukiona hizi hamasa?
Tarehe 6 shughuli imeshaisha. Shughuli ya tarehe 6 ishaisha. Yaani kilichobakia ni sisi tukola tu kufanyeje? Kuwakilisha. Sababu sisi wana Simba hatunaga shughuli ndogo, hatunaga shughuli ya kitoto. Na kama unavyoona mwitiko kama huu hapa. Leo mimi mwenyewe naongea kutoka Kigoma niko hapa. Maana yake bado na wiki nzima Dar es Salaam na bado naunga kwenda Tanga. Maana yake hapa
Kwenye ngao ya jamii Tanga
nipo na tagi langu, kuna bewa kama mbili zimeshaingia mjini hapa.
kwa ajili ya shughuli ya Simba.
Kwa ajili ya shughuli ya Simba na kwa ajili ya ngao ya jamii.
Na kwa nini hii nini hii? Hii nini?
Huu ni mkia wa Simba.
Mkia wa Simba. Kwa ule mkia wa Simba ndo huu.
Huu ni mkia wa Simba na mimi nimekabidhiwa na wazee wa mkoa wa Kigoma.
Naweza nikashika. Unaweza ukashangaa unashika unapotea.
Nimekabidhiwa na wazee wa Kigoma kama mwami wa Waha. Mimi ndo mwami wa Waha na ndo rais wa mashabiki wa Simba.
Mwami wa Waha na rais wa mashabiki wa Simba yupo da kutoka Kigoma mpaka hapa kwa miguu na amekuja na vifaa vyake kabisa. Anasema baada ya hapa ni Tanga. Umesema?
Ni mkia wa Simba huo.
Huu ni mkia wa Simba.
Huo ni mkia wa Simba.
Ala, Kinyago vipi lakini?
Ase shwari shwari.
Mbona mwami hujampa jezi mpya?
Huyu anayo ila sema ameona avae siku ya tarehe 6.
Surprise.
Anayo surprise. Anayo jezi. Tena wa kwanza kabisa kuchukua niko naye huyu ndugu yangu. Niko naye. Naam, nashukuru watu wamejitahidi, wamekuja, wamefika eneo la tukio na mimi nimeacha shughuli zangu Tabata kama kawaida, sina jambo dogo Simba. Kokote Simba.
Wewe mwenyewe tarehe 6 unakuwepo.
Mimi mwenyewe tarehe 6 kama kawaida mapema tu. Yeah. Yeah. Sina jambo dogo Kinyago Tabata.
Mwami kutoka Kigoma mpaka hapa. Unaenda kukutana na Power Dynamo. Hatuharibu shughuli siku hiyo.
Shughuli? Hapana, hawezi kuharibu shughuli kwa sababu tuko vizuri. Tuna vikosi vitatu. Msimu huu tuna vikosi vitatu. Tuna kikosi ambacho kitacheza Azam Confederation Cup pamoja na Mapinduzi. Tuna kikosi ambacho kitacheza ligi kuu, tuna kikosi ambacho kitacheza kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la National CAF Champions League.
Hao wote ni wachezaji tofauti.
Tofauti tofauti. Tofauti.
Kikosi kipana hicho.
Kikosi kipana. Na nakuhakikishia kupitia maiki ya Baraka Mpenja, rafiki yangu, mdogo wangu, mimi kama Muhani Kikoko, rais wa mashabiki wa Simba. Baada ya Simba Day tarehe 6, tarehe 7 nitakuwa barabarani natembea kwa miguu kuelekea Tanga kwenda kuibeba ngao ya jamii.
Yaani wewe ukitoka hapa ni miguu tena. Kwa nini hautaki kupanda gari?
Siwezi kusipandi gari.
Ndo jadi ya Waha, si ndio?
Ndio ugonjwa wetu waha.
Kutembea.
Kutembea.
Hawa wanatembea sana. Si unaona?
Wewe mwenyewe kutembea unaweza tu.
Mimi kutembea siwezi. Unajua hawa ndugu zangu wanatembea. Na mimi nawaona wanakopeshaga, wapo baadhi wanaokopesha vitu. Huwezi kuona kapanda bodaboda au daladala hata siku moja. Wao wanatembea tu. Dar es Salaam mzima wanatembea. Kwa hiyo huyu akisema ametoka Kigoma hadi hapa, mimi simpingi, sishangai na najua mambo ya kawaida kwa hao jamaa, mambo ya kawaida.
Mwami, tuendelee. Siku ya tarehe 6 unategemea wachezaji gani siku ile wakipangwa au wakianza? Wewe watakufurahisha kweli kweli kwenye hawa wapya, kwa sababu ambao walikuwepo tunawajua. Kwenye usajili mpya huu, nani ukienda kumwangalia siku hiyo utaenjoy sana?
Labda kiufupi tu labda mimi nikwambie kwamba mimi ni shabiki wa Simba, mimi ni mwanachama wa Simba. Sijawahi kuwa na mapenzi ya mchezaji hata siku moja, sababu mchezaji yupo, amekuja kufanya kazi Simba, ataondoka Simba, atatuacha sisi wana Simba. Kwa hiyo mimi naipokea lineup yoyote ya kikosi cha Simba ambayo inakayopangwa katika siku husika, na mchezaji ambaye atakabidhiwa jezi ya Simba aweze kutumikia Simba, basi ni mchezaji wa Simba, ameaminiwa na uongozi wa Simba. Kwa hiyo mimi yeyote atakayepangwa siku ya Simba Day ta enjoy, tafurahi, Sababu mchezaji wa Simba, hakuna ambaye anampinga katika wachezaji wa Simba.
Yaani akishavaa jezi ya Simba huyu ni mchezaji.
Mchezaji wangu.
Hamna mjadala.
Hamna mjadala.
Kweli kabisa.
Ndio.
Lakini kuna wale ambao unajua kila mmoja anakuwa na mapenzi. Kila mmoja ni mchezaji mzuri, lakini kuna mwingine akisema yaani mimi akianza fulani na enjoy kweli kweli. Yaani hizo zipo.
Nixon.
Mixon, Luis Jose.
Yeah.
Wanasema amekuwa bonge.
Hata kama amekuwa bonge pale atapunguza mwili.
Unaamini mpira utakuwepo?
Simba klabu kubwa, ina gym za kutosha, ina misosi ambayo unakula unapunguza mwili, ina madokta safi. Yani kwa ufupi, yani Simba imekamilika kila idara. Nixon atarudi na ataenjoy ule mpira alikuwa anaenjoy kuucheza akiwa Simba.
Sawa sawa. Hem, puliza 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 puliza. Alafu kwanza kuna vingine sikuviona bwana. Hii nini hii? Hii hapa nini? Hii hapa hii.
Hii hapa first aid.
Hii first aid.
First aid, huduma ya kwanza. Yani humu kuna miti shamba kama yote ambayo inanihusu mimi.
Kushika naruhusiwa.
Unaruhusiwa kushika.
Hii ni first aid. Bwana Muha amekuja na first aid, anasema ni huduma ya kwanza ambayo atakwenda kuwapatia wachezaji wa Simba.
Ndio.
Kwa hamna tabu sasa hivi kwamba lazima bwana mchezaji akiumia tu ndani ya muda mfupi anapona.
Hakuna tatizo.
Anze na Manula. Wabidi uanze na Manula.
Nikipata nafasi ya kukutana na Manula, Manula atarudi ndani ya dimba ndani ya muda mfupi. Sababu humu mimi na tiba hadi ambayo nikigongwa na bodaboda hapa mfupa wangu kavunjika na unga ndani ya dakika 5. Na naendelea safari.
Sawa sawa. Bwana shika bwana first aid yako.
Asante.
Puliza tumalize. Kinyago, una nini cha kuambia mashabiki?
Naam. Naam.
Cha kuambia mashabiki sasa.
Nawakubali sana mashabiki.
Wakate tiketi.
Ya, wakate tiketi kwa wingi tuweze kujaza uwanja mapema, sio mpaka tuje saa 7, saa 8, saa 10 hadi saa 3, saa 4 tu wa Simba wafike waweze kuwahi burudani za mwanzo mwanzo. Wakate tiketi mapema.
Sawa sawa.
Yeah.
Mashabiki wa Simba Sports Club, hii ni wiki yao na tarehe 6 ndio kilele cha Simba Day. Kilicho mbele yenu hivi sasa ni kukata tiketi. Nini unasubiria? Kata tiketi yako mapema ili uweze kwenda kuenjoy siku ya tarehe 6 katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mpenja TV nguvu kubwa tunapewa na NBC. Hawa pia ni wadhamini wa ligi kuu soka hapa nchini Tanzania bara, bila kuwasahau vijana wa Real Estate wanauza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Ofisi zao zipo Tegeta pale jengo la Chief House. Mimi naitwa mtaalamu Rajad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu, nipo na Justin Kasimba.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.